2025 utagombea?
2025 mimi siamini. Sijui unanielewa? Wakati niko mdogo nilikuwa nakaa pale klabuni Yanga kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 4 ya usiku. Hela nini sasa? Hela nini? Hela nini? Mchele unanoga kaka kwa samaki.
Hasa hii kauli ya mwisho ya ulisikia wapi imeenda mbali sana mpaka nchi ya jirani Kenya. Wewe unalifahamu hilo na kuna mtu yeyote ashaye kutafuta ama wa media?
Nalifahamu sana, na watu wa media wa Kenya walinihitaji niende, na kuna wengine wakawahi kufikia kwamba tutakuja huko huko Kilwa. Naona? Kwa hiyo wamelipenda kusema kweli jina lile neno la nisikia wapi. Na kitu naona ninachokiona kile hivi jinsi navyo, kwa sababu jema kusikia wapi silipo tu siku nyingi, lakini ile jinsi nilikuwa ninasema ninavyosisitiza lile jambo. Kwa hiyo wale wakalipenda na kweli tunawasiliana nao, watu wamechukua namba yangu, tunaongea. Hata ile juzi baada ya uchaguzi wakanipigia simu wanataka tukuhoji na nini na nini, kwa sababu walikuwa wananifahamu kwamba mimi nipo. Mimi nipo na wanataka kabisa kwamba niende, na wamefikia kwamba hata huko Kilwa sinaweza kuja. Kwa hiyo tunawasiliana. Tunawasiliana, lakini bado sijaamua sawa sawa.
Kabla tujaendelea, kwa nini kauli yako kwao? Wa Kenya ambao wengi wanakutazama kwa jicho lingine zaidi, zaidi tunavyokuangalia sisi huko.
Kitu cha kwanza nimefurahi wao kunijua na kuniweka katika, maana wale wamewahi kufikia hatua kwamba mimi ndo mbunge ambaye napendwa sana hasa Kenya. Mimi ninachowaambia kwamba mimi nipo na napenda sana nije niende Kenya, nikaongee Kenya. Na sasa hivi nasikia wametoa mafulana huko, haina matatizo, watoe mafulana wauze, kwa sababu mimi ni mwanasiasa, najua kwamba ni katika mambo watu wanishawishi nikadai. Mimi mambo kudai dai sitaki bwana, haya mambo mimi nafanya kama siasa tu, watu watumie, lakini kama kuna nitawasiliana nao, nataka niwe na mpango maalum ili niende Kenya ili nikaongee nao zaidi. Lakini
Katika kipindi ambacho ulikuwa bungeni kwa miaka yote 10, ni kitu gani ambacho ulikuwa hukipendi?
Katika miaka 10 ya ubunge wangu mimi, kwanza kitendo cha bunge kuwa sio bunge la kuisimamia serikali ndio kitu ambacho mimi nilikuwa sikipendi, kwamba tunakwenda bungeni tunawazuga Watanzania, kwamba tumekuja pale kwa maana ya kuwatetea wananchi, lakini au kusimamia maendeleo ya watu au kuisimamia serikali yale mambo mabaya anayofanya tuisimamie ili irudi katika mstari. Kwa hiyo kitu nilichokichukia sana mimi kwamba bunge kufanywa labda stamp, kwamba tunapitisha tu mambo ya serikali lakini hatuyajadili kwa kina. Kwa hiyo kicho kilichochukia zaidi kwamba bunge lilikuwa linaendeshwa kisiasa, kwa kifupi. Kwa kisiasa kwamba hawaangalii nani kasema, wanaangalia nini? Wanaangalia nani kasema, sio nini kasema. Kwamba mimi nikisema zuri kwa kuwa mpinzani basi litapingwa. Na ile ndio maana nikasema kwamba hii ni bunge, wewe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe sio mbunge wa CCM. Sio kila mkikaa tu mkiambiwa hili baya ndio nzuri ndio.
Kazi yako kuisimamia serikali, sio kila kitu serikali ikisema baya ndio, zuri ndio. Why?
Sio. Kwa hiyo nilichukia sana na mpaka sasa hivi nachukia sana kulifanya bunge kutoka kuwa bunge la wananchi au wawakilishi wa wananchi likawa bunge la chama. Hiyo nachukia sana, nimechukia sana. Nimechukia sana. Mimi ninachokiona, mheshimiwa mwandishi wa habari, vyama upinzani vimekufa. Kwanza walichotufanya sisi, walichokifanya wao, tusiingie si bungeni. Kama tuingii bungeni hatusemi. Na siasa ni kusema. Kwa hiyo kitendo sisi hatuingii bungeni tutakuwa tusemi.
Na wale wote wasemaji ambao walikuwa wanajua wanasema wote wametoka, hawapo bungeni. Kwa hiyo jambo la kwanza hatusemi. Jambo la pili ilikuwa sisi tukimaliza uchaguzi, tukimaliza bunge, na wakati kwa bunge tunapata hela. Tukipata hela ndo tunaeneza chama huku. Tunaeneza chama. Kwa hiyo kitendo cha kwamba sisi tusiingie bungeni, basi hata chama huku itakuwa hakienei kwa sababu tutakuwa tuna fedha. Iko kitu cha pili, uwezo hatuna. Lakini kitu cha tatu, tukimaliza bunge sisi tunapewa kiinua mgongo. Tukipewa kiinua mgongo, tunakuja majimboni, tunafanya kampeni mzito sisi wabunge ambao tunaondoka katika bunge. Kwa hiyo kampeni inakuwa kubwa sana. Kitendo cha hiki walichokifanya safari hii, wabunge wengi sasa kwa kuwa hawapo, hawapati kiinua mgongo. Ushindani huku wakati ya upinzani na CCM, ushindani mwaka 2025 utakuwa mdogo kabisa. Mimi nasema kama itakuwa kama hakuna. Kwa sababu pale mimi nikipata milioni zangu nakuja hapa, mawakala nitawalipa, kampeni nitafanya yote na kila kitu. Sasa mwaka 2025 kiinua mgongo hawapati. Kama upati kutakuwa na ushindani kweli? Kitu cha ngapi kwa cha pili? Tatu, walijua kwa mfano kule Zanzibar ukiwaibia jinsi ulivyowaibia hawataingia katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar, watakuwa waingii. Kama waingii sasa vile vile hela itakuwa hawapati. Na Chadema vile vile watasema tunasusa. Wakisusa nao ruzuku watakuwa hawapati. Si mwelezo. Kwa hiyo wametutega. Maana sasa hivi tukiingia, si mlisema mna nini nyinyi? Serikali mtambui, uchaguzi mtambui. Mkiingia si ndio mnaitambua? Naona? Kwa hiyo ukiingia wananchi wanakasirika. Kwa nini mnaingia? Ukikosa kuingia huwezi kuendesha chama kwa sababu ruzuku utakuwa hakuna. Tunafanyaje hapo? Kwa hiyo hapo unaambiwa kunyoa au kusuka, chagua mwenyewe. Mambo mawili tu au matatu ambayo sisi hatutokoa. Mawili tu au matatu. Jambo la kwanza, wafadhili huko nje huko. Wafadhili nje huko. Waseme bwana, kwa kuwa mweka mikataba demokrasia na demokrasia hakuna, basi wazuie misaada. Pengine serikali itastuka kwa sababu hali itakuwa si mzuri. Jambo la pili, sisi wenyewe wapinzani tunasema tupambane kwa hali na mali. Tukifaulu hapo ya kufa na kupona tutashinda. Kinyume na hapo kaka, tunatwanga maji katika kinu kutegemea kupata bwimbi. No. Kwamba tusaidiwe na wafadhili moja, mbili, sisi wenyewe tujitoe. Tumeelewana vizuri eh? Tumeanza alifu na kidole. Tumeanza tena. Ndio ile sasa tunaanza upya, tunaanza tena. Tunaanza kama 92. Kwamba vyama visiwe na ruzuku, tukomae miaka 5, tusiwe na ruzuku, lakini tujitoe kwa ajili ya kuidai katiba. Na wezi mimi mwenyewe na ushahidi kabisa kwamba ningeenda mahakamani mimi kesi ningalishinda. Nina ushahidi kabisa. Lakini hata ukishinda unasimama na tume gani? Mimi ningalishinda na vielelezo chungu nzima tu vya kushinda katika kesi. Hata angalikuwa huyo hakimu huyo hataki mimi kunipa ushindi, lakini kwa vile nilivyokuwa navyo mimi ningalishinda. Lakini tunajiuliza sasa, unashinda kesi kwa tume gani itakayosimamia?
2025 utagombea?
2025 mimi kwa jinsi nilivyojiandaa, nilivyosema katika kampeni, nitakuwa sigombei tena. Na sigombei tena kwa sababu afya yangu sio mzuri. Mimi niligombea safari hii kwa mambo mawili. Na ndio maana mimi sijababaika hata kama nilivyoshindwa. Ilikuwa ACT hakuna. Kilwa mzima ilikuwa ACT hakuna. Mpaka mimi namaliza bunge ACT hapa hakuna. Kwa hiyo niliingia katika uchaguzi kwa kuona sasa kwanza nieneze ACT Kilwa Kusini. Pili nigombee mimi kwa kuwa ACT ni chama kichanga, kwa kuwa mimi najulikana, unaona eh?
Kidogo itakuwa chama kina nguvu. Na kweli kwa muda wa miezi 4 tangu mwezi wa 8 baba, tangu mwezi mpaka mwezi wa 10 uchaguzi unafanyika, mimi sijakaa Kivinje hapa. Nimefungua matawi kila yote hapa kusini wote. Na CUF ndio ambao waliona wao ndio wana chama kikubwa. Sasa hivi limechukua nafasi ya tatu. Sisi hii watu gea sisi wa pili wao watatu. Mpaka ilifikia hapa hatua Profesa Lipumba anapata katika vituo vya Kivinje 5 6 0. 0. Si umeelewa si? Kwa hiyo mimi sigombei tena. Mimi sigombei tena. Lakini nitakieneza chama na nitakuwa, kwa sababu sina cheo chochote, kwa sababu mimi nimeingia katika chama tayari uchaguzi ushafanyika. Mimi ni mshauri tu wa chama. Kwa hiyo nitafanya kazi na wa viongozi wa chama wa jimbo langu kukieneza chama tena na kwenda tena, na hoja yetu kubwa itakuwa kwamba tunadai uhuru, haki na demokrasia katika nchi hii ipatikane. Ndio hoja yetu kubwa, kwamba watu wawe huru, watu wapate haki zao na demokrasia iwepo, ili uchaguzi unaokwenda tuipate tume huru, katiba mpya, na ili tujipange kwa ajili ya mwaka 2025.
Kuna wabunge ambao wa viti maalum wameapishwa kutoka Chadema, wameapishwa kuwa wabunge viti maalum, lakini japo chama kinasema hakijatoa baraka kwa wale wabunge. Ni kauli yako ni nini juu ya hao? Kwa sababu chama chako na chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kama jamaa.
Kwanza ni kweli kabisa, na sisi Kilwa Kusini tulikuwa tunatangaza kabisa Lissu. Tulikubali kabisa kwamba Lissu ndo mgombea ambaye ana nguvu ya kupambana na CCM. Na sisi Kilwa ni yetu, sisi hatuna ugomvi na Lissu sijui na Membe, sisi ugomvi wetu ni CCM. Kwa hiyo ile kauli na nguvu za Lissu sisi tulitangaza, na kweli hapa Kilwa namba moja kachukua nani? Mheshimiwa Magufuli kwa jimbo langu mimi, namba 2 yeye Lissu kwa kura nyingi sana. Membe kapata kura kidogo sana. Naona angalau hapa ST ndio yenye nguvu. Kwa hiyo sisi tulimtangaza Lissu kwa nguvu zetu zote, na alikuwa tunatangaza kabisa. Lakini jambo la Chadema sasa, mimi kitu cha kwanza ninachoamini mimi, majina yamepelekwa na Chadema wenyewe tume, lakini pengine aliyepeleka ana nafasi ya kupeleka. Sasa serikali ya CCM wamepata nafasi ya kuingilia kwenye mgogoro, wakapata habari wale kuna ugomvi, kuna 19 chaletwa hapa, lakini kuna watu wengine wanapinga watu 19 wasifanyeje, wasiapishwe. Kwa hiyo CCM wakaona wale wagombanishe hao, ndio akawaita usiku usiku, njoni mwape, kwa sababu walikuwa wanajua wale kwamba hawa ukiwaachia mpaka mwezi wa kwanza hawa wataelewana. Umeelewa vizuri eh? Wataelewana hawa. Sasa tufanyeje? Hawa tuwagombanishe, kwa kuwa kuna makundi mawili, tuwaite tuwaapishe. Tukiwaapisha hawa watakuja kundi lingine lile, sisi hatuwatambui. Huo ndio mchezo uliochezwa. Haki kwa mbinguni kaka, duniani hakuna haki. Kama wewe kweli Chadema wanataka haki, wasiingie katika bunge. Kama kweli wao wapambanaji wa haki Chadema, waseme watu wao wasiingie bungeni. Na madiwani wote walioingia bungeni kwa ajili ya Chadema wawatoe, wawanyime wanachama. Na yule mbunge aliingia Chadema yule wamvue wanachama. Kama kukaa kwa ajili ya kwamba bwana nani, bwana Ndugai, basi wakae, lakini wao watoe kauli kwamba sisi hatuwatambui kwa sababu hatuingii bungeni.
Lakini kwenye hoja ya yule mbunge mmoja ni kwamba unaweza ukaangalia hata gharama ambazo amezitumia, alafu mwisho wa siku amwambie usiende bungeni. Sasa inakuwa
Sasa unafikiri gharama na siasa bora ni? Gharama na siasa bora ni? Chama chako kishakwambia usiingie bungeni kwa sababu uchaguzi sio wa uhuru na haki. Kwa nini uingie bungeni? Kwa nini uingie bungeni? Hela nini sasa? Hela nini? Hela nini? Tuseme wewe uingie bungeni kwa sababu hela yangu nimepoteza, wakati chama kinasema. Chama kikisema ingia uingie. Si ile Lipumba kasema nani wabunge wangu wafanye waingie. Sio wameingia, watu wanapiga kelele. Hawapigi kelele. Wanasema wenyewe vijana, sisi tunasema, wanasema watu wa zamani. Unaona adui yako ng'ombe njaa.
Chadema na CCM ni maadui wakubwa. Sasa anapoona ufa ingii. Kwa hiyo mimi nimewahi kutoa nakala kuambia kwamba wenye matatizo ni sisi wapinzani. Lakini kuna mambo mengine kama haya ya migogoro hii tunaanzisha sisi wenyewe afu wao wanaingia. Hapana.
Vita ya panzi ni furaha ya kunguru.
Furaha yako ndio. Ndio kifanya CCM. Nina wake wawili, nina watoto walikuwa 8, mmoja mfariki, wabaki 7.
Pole sana.
Lakini watoto hawa nimewapata kwa wake watatu. Mmoja wake nilimwacha. Kuna mke wangu wa kwanza alikuwa na watoto 4, ndio mtoto wa mke wangu wa kwanza. Mtoto mke wangu wa pili kawa ana watoto watatu, na mke wangu wa tatu ana mtoto mmoja. Walikuwa 8 lakini mmoja amefariki. Kwa hiyo mtoto wangu wa kwanza kabisa amefariki mwaka jana. Kwa hiyo kwa sasa hivi na wake wawili. Na wake wawili na watoto 7. Kwanza nilikuwa mwenye mchezaji.
Tuambie
Nilikuwa mchezaji. Nimecheza timu sana, huyu nikimpiga piga chenga sana, alikuwa center half wakati huo. Alafu nikawa kiongozi, nikawa team manager katika timu nyingi tu. Na timu zangu mimi nilikuwa nachukua ubingwa kila mwaka. Kwa hiyo mimi nishindana tangu zamani. Lakini nilikuwa Yanga. Lakini Yanga kuna wakati fulani walikuwa wanashangilia CCM, nikahama Yanga nikaingia. Sasa hivi niko Azam. Kwa sababu haiwezekani mpira unacheza sisi, tunafunga sisi, michango tunatoa sisi, alafu wanashangilia CCM, CCM. Nikaamua kuhama, nikaingia ACT, nani Azam. Sasa hivi ni mshabiki wa Azam. Sio Yanga sasa hivi.
Na
Yanga hata ikifungwa 100 habari sina, mwili ule uko yani kabisa. Hela mpinzani wa sasa hivi hela. Timu yenye hela ndio hiyo itakuwa timu. Timu isiyo na hela ina hamna kitu. Kwa hiyo naona Yanga wamezidiwa kihela, lakini kwa kuwa kwa timu nayo nzuri kidogo kuna ushindani, lakini kusema kweli mpira sasa hivi hela. Wakati zamani sisi kucheza mpira sio hela. Sasa hivi hela. Na hela Simba ina hela nyingi. Na kama ina hela nyingi na timu yao nzuri. Lakini uzuri wake hazipishani sana kwa kiwango cha mpira, hawapishani.
cha mpira.
Lakini mimi ni Azam na nimeingia Azam kwa sababu sisi Yanga alikuwa anashangilia CCM, mimi nikasema mimi sio CCM, nimetoka mbali. Na sitaki kabisa.
Tumezoea kama mtu haupo Simba basi utakuwa Yanga, kama mtu haupo Yanga basi utakuwa Simba.
Sio mimi.
Lakini wewe umetoka Yanga umeenda Azam, kwa nini umeacha?
Azam. Mimi CCM sinachukia sana.
Umeacha
Sasa wanaposhangilia.
Kuna Simba hapa, kwa nini? Yani kuna Simba ambao ndo wana upinzani mkubwa ambao
Sasa unajua mimi hata katika vyama hivi nilipotoka CCM naingia vyama vya upinzani, nimekwambia Tadea, nikaingia CUF, nikaingia Sisala, nikaingia CUF. Mimi kuingia kwa mpinzani wangu mkubwa kwanza siendi. Kwa hiyo mpinzani mkubwa alikuwa Simba. Mimi kwenda Simba haiwezekani. Bora niende Azam, ni mtu wa kawaida. Hata katika chama nilipotoka katika chama nikaingia Tadea. Sikwenda naona umeelewa. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda Simba. Mimi sasa mpaka sasa hivi mpinzani wangu Simba, kimpira mpinzani wangu Simba. Hata Yanga sio mpinzani wangu sana, mpinzani wangu sana Simba mpaka sasa hivi. Umeelewa? Unajua mtu ukiwa Yanga, hata ukitoka, wewe unajua mwenyewe, hata ukitoka, si kwamba unacheza ukifunga na kupa kidogo, lakini sio sana.
Kwa inauma kidogo lakini
Inao kidogo eh. Na kicheza Simba na Yanga, Simba wafungwe. Lakini akifungwa Yanga Simba ni umi. Lakini ilikuwa Yanga kweli kweli. Sio Yanga mchezo, Yanga ambapo nilikuwa wakati niko mdogo, nilikuwa nakaa pale klabuni Yanga kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 4 ya usiku. Nilikuwa sikupenda tu mara kaingia Sande, mara kaingia Sidi Runga, basi sinaongea tu pale klabuni pale, basi mpaka jioni wala kula uli mtu.
ukifanya nini?
Napenda ile timu, naipenda ile. Na mimi nilikuwa nakaa Magomeni pale saa 4 usiku na katisha bondeni pale na chapwa kweli na lakini siwezi kuacha. Nilikuwa Yanga kweli kweli. Na ilifikia hatua mimi ningeenda pia Yanga singii kwa hela. Bwana bwega ingia. Kwa sababu tayari nishakuwa Yanga kweli. Lakini ilipoingia mfumo wa vyama vingi, wala kawa nashangilia si
Chana.
bora niachane nao.
Okay, katika chakula wewe unapendelea chakula gani?
Katika chakula, mimi naumwa sukari, napenda sana ndizi. Lakini kwa upenzi kabisa mpunga kaka, wale ubwabwa.
Ubwabwa. Wewe utakuwa rafiki na Hashim Rungwe.
Ubwabwa. Na wapakazi sana hawa. Wanakulizia wanakula wali wa mtama. Anawapiga chenga, anawapiga ngoma kula wali wa ubwabwa.
Chele.
Mchele unanoga kaka. Kwa samaki.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.